Kama kuna watu ambao tunabidi tuwe makini ni Wakristo. Kuna hoja nyingi ambazo tumekwisha kuzizungumza, lakini mojawapo ikiwa ni ya burudani, ikiwemo mpira ambao umeleta huenda mijadala kwa sehemu fulani. Lakini kitu kimoja ambacho nahitaji tuweze kukielewa kama Wakristo, kama vijana, kama watu ambao tunaishi katika dunia hii. Kama Wakristo, kama kuna watu walipaswa kuwa na furaha sana ni watu wa Kristo kabisa kabisa. Na si kwamba tumekatazwa kufanya burudani. Hiyo ni kitu nahitaji tuweze kukielewa kwamba Mungu anahitaji tuburudike kabisa kabisa, tena tufurahi kuliko hata wapagani, hata wale hawamjui Mungu, hawamjui Kristo anayetupa faraja. Lakini hayo maburudisho yanabidi yaweze kubaki katika misingi na kanuni za kimbingu. Hiyo tu. Na kama tukijua hilo, basi tutapimia kila starehe, tutapima kila burudisho kwa misingi hiyo, ili tuweze kujua hili linaleta misingi ya kunitoa katika mbingu au bado linanibakiza. Kama linakubakiza, hilo basi ni jema kwako, na kama linakupeleka mbali na mbingu, mbali na uwepo wa Kristo, hilo acha kabisa wa alama yoyote. Ni ngumu kuanza kutaja moja moja kwamba hiki acha, hiki fanya, na hatutakiwi kufanya hivyo, kwa sababu kazi katika uhubiri ni kuambia watu basis zake, kwamba kama ukifanya hiki. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31 anakuambia, anasema mlapo au mnywapo au mfanyapo neno lolote lolote, manake hapo lolote ni wewe sasa utaweka hapo kuimba, utaweka hapo chochote, kana hata mpira unaweka hapo. Sasa ukiweka hapo ndio utapima hiki kinaleta utukufu kwa Mungu au hamna. Naomba tuanze kwa kupata hizo basis kidogo, alafu watoto wa Mungu tuweze kuwa makini ili tusiweze kuangushwa. Ninaomba niweze kuanza na kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa 341 ambapo anasema lakini wengi wanaodai kuwa ni Wakristo hawawakilishi dini ya Kikristo kwa usahihi. Ni kweli, ndio maana mwanzoni nikasema kwamba wengine, hebu sikiliza hapa, sema waonekana wenye huzuni kana kwamba wako chini ya wingu. Kwa hivi kumbe tunapokuwa tunawasilisha vibaya Ukristo, tunapodhani ya kwamba ni Ukristo ni huzuni tu, hapana. Katika paragrafu ya juu anasema Wakristo wanapaswa kuwa watu wacheshi na wenye furaha kuliko watu wote walio hai. Wanatambua kuwa Mungu ni baba yao na ni rafiki yao wa milele. Sisi tunapaswa kuwa watu wenye furaha kabisa kabisa. Kabla hatujamalizana na hichi kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, ninaomba sasa tuweze kuangalia katika ukurasa huu hapa chini kwanza, alafu tutaenda katika katika ukurasa wa pili huku kwa hii 342. Sasa inasema ni fursa na wajibu wa Wakristo kutafuta maburudisho, kuburudisha roho zao na kutia nguvu miili yao kwa maburudisho mazuri. Huo ni wajibu wa Mkristo. Mfano, nitakupa mfano mzuri ya kwamba na Wakristo wengi wanafanya kosa kwa kutofanya mazoezi. Tumesema ya kwamba mpira kwa mfano ni swala zuri katika uchezaji, tena ukichezwa kwa wastani, kwa namna ambayo mtu anatafuta tu kufanya maburudisho, kufanya kwa ajili ya afya ya mwili wake. Hiyo ni sahihi kwake, kwa sababu mazoezi ni sehemu ya ujumbe tunaotakiwa kupeleka, kwamba watu waweze kufanya mazoezi kwa ajili ya miili yao. Ni kweli kabisa kabisa. Na ndio maana anasema ni wajibu wetu kama Wakristo kutafuta kurudisha roho na miili yetu ili sasa tuweze kupata hizo faida za kiroho na za kimwili, lakini maburudisho yawe maburudisho ambayo ni mazuri, ni mazuri. Lakini pamoja na hivyo sasa naomba tuhamie nadhani katika kitabu cha Nuru kwa Kanisa hapa mara moja tuweze kuona kitu kimoja hapa. Katika Nuru kwa Kanisa, Nuru kwa Kanisa ukurasa wa 188 anasema hivi: ziko namna za maburudisho ambazo zina faida kubwa akilini na mwilini pia. Akili yenye busara itapata njia ya kufurahi na mwili pia. Akili yenye busara itapata njia ya kujifurahisha na kupumzishwa.
Sio katika mambo yasiyo halali tu, bali yanayovutia. Michezo ya nje, hiyo point ya kwanza. Kutafakari kazi ya Mungu katika viumbe vya asili yatakuwa mambo ya faida halisi. Kwa hivi kati ya maburudisho ambayo tunasihiwa katika kipindi chetu ni kwamba watu waweze kufaidika kwa michezo ya nje, michezo rahisi, michezo hiyo, lakini pia kutafakari kazi za Mungu kupitia viumbe katika uumbaji wake, viumbe hivyo vya asili. Maana hapo mtu ataweza kupata burudisho la mwili, lakini pia ya roho, na akili yake iwe safi, ikiweza kuwaza yale ambayo yatampatia nafasi njema njema sana. Tuweze kupata kitu kimoja hapa ambapo kinazungumzia katika swala la mpira kidogo kidogo, kwa sababu hapa tunachozungumzia ni maburudisho katika mawanda yake mapana, lakini tahadhari ambayo imetolewa kwa mfano katika swala la mpira ambalo pia tunabidi tuweze kuliangalia katika ukurasa wake ni wa 189. Sasa anasema hivi, usikilize hapa vizuri kabisa. Anasema sikatazi mazoezi mepesi. Hii ni kitabu cha Nuru kwa Kanisa, ukurasa huu wa 189. Sikatazi mazoezi mepesi ya kucheza mpira, lakini haya ijapokuwa yawe mepesi, pengine huwa ya kuchosha. Chini anasema naogopa siku zote matokeo ambayo hufuata mara baada ya hiyo michezo, huleta matumizi ya fedha ambayo ingetumiwa kuwaletea nuru ya kweli watu wanaopotea nje ya Kristo. Unaona hii hatari sasa, eh? Ndio maana tumekuja kuona ya kwamba ikiwa katika burudani fulani, katika mchezo fulani kuna kutoa katika misingi, basi hakikisha ya kwamba hapo hivi ujue ya kwamba una hatari ya kuweza kupoteza focus ya kwako. Lakini kama hakutakuwa hamna focus inayopotea, basi hakika ya kwamba hapo uko salama na unaweza kubaki na kuburudika katika Kristo, katika Kristo. Lakini tu anatakiwa mtu sasa aweze kujua ya kwamba anahitajika nini, anatafuta nini hasa. Kwa muktadha wa anasa nyingi na burudani ambazo zinasababisha mtu labda pelekee vileo, kupelekea labda uchovu unaopitiliza, uchovu, hiyo inakuwa inaharibu tena. Mfano mwingine, ngoja tusome hapa, anasema kuna mambo mengi ya muhimu na manufaa yapasayo kutendwa ulimwenguni humu ambayo yangeifanya michezo ya kujifurahisha isilazimu sana. Ubongo, mifupa na misuli vitaimarika na kupata nguvu kwa kutumika kwa kusudi la kufanya mema, kufikiri sana na kufanya mashauri kwa akili ambako kutavizoesha viungo hivyo kuwa na uwezo wa akili na nguvu za kimwili zitakazotumika kwa manufaa ya talanta walizopewa na Mungu ambazo kwazo vyaweza kumtukuza Mungu. Ndio hapo chini anasema akataze michezo ya mipira. Tunachokisema hasa hapa ni kwamba hebu tuweni makini watu wa Mungu, tuweni makini sana, kwa sababu tusipokuwa makini tunaweza tukajidhani ya kwamba hapa tunafanya brain tuna refresh, tuna refresh, tuna refresh, lakini katika ku refresh hapo shetani akapita hapo hapo. Unakumbuka habari ya Daudi vile alipokuwa akitaka kama kurefresh, hapo ndipo shetani alipopitia. Katika refreshment hizi ni akili inapaswa kuweza kutumika katika muktadha huo kwa watoto wa Mungu. Tuweni makini ili Mungu aweze kutusaidia, maana hatuwezi sisi kujipeleka wenyewe katika matatizo, katika majaribu, alafu tukaomba tena neema ya Mungu, hapo tutakuwa tunamjaribu.